Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA inatarajia kuondosha tatizo la maji kupitia miradi ya maji inayotekelezwa hivi sasa wa Exim Bank pamoja na Uviko 19, ambapo anatarajia mradi huu kukamilika ifikapo Machi 23. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA Salha Mohamed Kassim amesema katika miradi hiyo kuna ubadilishaji wa mabomba, uchimbaji wa visima katika baadhi ya maeneo Unguja na Pemba, pamoja na ujenzi wa vibanda vya kuhifadhia vifaa. Aidha amesema katika kuboresha huduma za maji wamejipanga kufunga vifaa vitakavyosaidia kuwatambua watumiaji wa huduma ya maji na kutambua hitilafu zinazojitokeza.
Tunakuja na hatua ya kufunga mita kwa wateja wote wanaotumia maji ZAWA. Huu upotevu wa maji ambao unatokea mwingineo unatokea unnecessary, kwa sababu mtu anaweza akawa na maji nyumbani kwake. Tuseme hayo maji ya mgao, tunasema tukizungumzia 66% ni kwamba tuna mgao. Leo atapata, wengine hawapati, kesho atapata yule mwingine huyu. Mtu anapata maji nyumbani kwake, anafungua bomba pengine la chooni au la jikoni au lolote, anaachia maji, yanamwagika, yanajaa kwenye vyombo, yanaendelea kumwagika na kumwagika na kumwagika. Hana habari yoyote, kwa sababu mwisho wa mwezi atapelekewa bili ya shilingi 4,000. Tunataka kuhama kwenye bili ya shilingi 4,000. Utaletewa bili according to the use, unachokitumia ndicho ambacho utakilipa. Kwa maana hiyo, utakapoacha maji nyumbani kwako yakamwagika kwa mserereko, watoto wakatumia, ukaacha mabomba wazi, koki imeharibika kidogo, huwezi kuitengeneza, unaacha kwa sababu mwisho wa mwezi ni unaletewa bili ya 4,000. Utakapofanya uzembe wa namna hiyo, mwisho wa mwezi utaletewa bili ya 100,000 au na kuendelea.
Amesema katika hatua ya kudhibiti tatizo la maji wamejenga matangi ya kutosha kuhifadhia maji hayo.
Sisi tupo kwenye visiwa Unguja na Pemba, na Mwenyezi Mungu ametubariki katika visiwa hivi, maji yetu yapo chini ya ardhi. Kwa hiyo vianzio vikubwa sisi vya maji hapa Unguja na Pemba ni chini ya ardhi, na asilimia kubwa sana ni kuchimba visima, na asilimia kidogo kutoka hizo kwenye chemchemi ambazo ni chache, pamoja na kutoka kwenye mapango ambayo pia ni machache. Lakini zaidi sana tunategemea kuchimba visima. Hatuna mito mikubwa wala hatuna maziwa makubwa kama vile wenzetu Tanzania bara vitu hivyo navyo. Kwa hiyo kidogo hata hii modality yetu ya kupeleka maji kwa wananchi iko different na watu wengine, kwa sababu tumezoea kuona maji kama Tanzania bara. Hapo tunachukulia mfano rahisi karibu, maji yanachukuliwa kwenye mito, yanakwenda kwenye waste water, kwenye water treatment plant, yanasafishwa pale, yakitoka kusafishwa tayari yanakwenda kwa wananchi, mabomba yanaanza kusambaza. Huku sisi tuko kwenye off grid na ziko tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti. Asilimia kubwa sana sasa hivi ambayo tunayo ni hiyo tuliokuwa nayo ni direct pumping. Kisima kilipotoka kikachimbwa kikawekwa pump, kina pump maji moja kwa moja kwa wananchi, ambayo hiyo sio kitu sahihi. Sasa tunajitahidi sana sisi katika awamu hii kujenga matangi ili maji kwanza yatoke kwenye visima yaingie kwenye matangi halafu yaende kwa wananchi. Na faida inayopatikana hapa ni kwamba yale maji yanapopampiwa kutoka kwenye visima, kama nilivyozungumza, tunatumia pump, pump zinatumia umeme. Wakati mwingine kama visima vipo vinne vinajaza tangi moja, kisima kimoja pampu ikiharibika bado wananchi hawezi kusense kwa haraka, wataendelea kupata yale maji ambayo kwa reserved kwenye ile tangi yaende kwa wananchi. Lakini yule ambaye anapata direct pumping kutoka kwenye kisima A mpaka kule mtaani alipo, pindipo pampu ile ikipata tatizo kidogo, utasikia sasa kule watu wote wale watakuwa hawapati maji. Sasa tunataka ile tuiepuke, tuwe na reservation kidogo, kuwe na hifadhi ya maji imewekwa kwenye matangi haya makubwa ili wananchi waweze kupata. Hata wakati mwingine hizi pampu unaweza kuzipumzisha badala ya kurun 24 hours ambayo pia inasababisha pia kuharibika kwa haraka. Tunaweza kusema labda pampu mbili zifanye kazi zijaze leo au tatu, mingine zapumzika na zitaweza kurotate kinamna hiyo. Tuna imani kwamba ile life span ya zile pump peta itakuwa kubwa kushinda hivi sasa ambapo 24 hours pump ina pump kupeleka maji, kwa hiyo inachoka haraka na mara kwa mara mnasikia matatizo, pump imeungua, pump imeharibika. Lakini haya ndio yale ambayo yanasababisha sasa kelele kila pahala, maji hayatoshi.
Riyadh TV pia imezungumza na shirika la umeme Zanzibar ZECO kupitia kwa kaimu wa kitengo cha mawasiliano huduma kwa wateja Faina Idarusi Faina kutaka kujua amejipangaje kuhakikisha huduma ya umeme inapatikana muda wote katika visima vyote vya maji.
Kwa upande wa ZECO, katika swala la kuhakikisha maji yanapatikana, tumejipanga kwa umeme uliokuwepo Zanzibar kwa kipindi hichi na kijacho unatosha kuweza kutoa pampu zote za maji kwa kupata umeme kwa uhakika, kwa sababu kama inavyoeleweka kwa kila kisima cha maji kinakuwa na transformer yake. Kwa hiyo hakutokuwa na ile damage ya kusema umeme umekatika au kusema umeme unapatikana umeme mdogo. Kwa hiyo tunatarajia kuwa kwa swala la umeme, shirika la umeme limejipanga kutoa huduma iliyokuwa bora katika visima vyote vya maji ambavyo vilikuwepo Zanzibar.
Miradi ya maji inayotekelezwa hivi sasa ni kupitia miradi mikuu miwili ambao ni mkopo wa Exim Bank ambapo taarimu milioni 92.18 dola za Kimarekani na Uviko 19 ambao taarimu shilingi bilioni 34.2 fedha za Kitanzania.